HEZBOLLAH ya Lebanon yathibitisha kuuawa shahidi Saidi Hashim Safiuddin. Harakati ya mukawama wa Kiislamu ya HEZBOLLAH Lebanon imetoa taarifa na kuthibitisha kuuawa shahidi mkuu wake wa baraza la utendaji katika shambulio lililofanywa na utawala wa Israeli kwenye kitongoji cha Adh Dhahian kusini mwa mji mkuu wa nchi hiyo Beirut. Kwa mujibu wa ripoti ya mtandao wa Sahab iliyonukuu shirika la habari la IRNA, HEZBOLLAH Lebanon imeeleza katika taarifa kwamba Saidi Hashim Safiuddin, mkuu wa baraza la utendaji la harakati hiyo, ameuawa katika shambulio la utawala wa Israeli dhidi ya Beirut. Taarifa ya HEZBOLLAH imeendelea kusema, tunatoa pole kwa taifa la mashahidi na mujahidina, taifa la mukawama na ushindi kwa kuuawa shahidi kiongozi mkubwa na shahidi mkubwa wa njia ya Quds, mkuu wa baraza la utendaji la HEZBOLLAH Sheikh Saidi Hashim Safiuddin. Taarifa hiyo HEZBOLLAH imeendelea kueleza, Saidi Hashim Safiuddin alitumia muda mwingi zaidi wa maisha yake katika njia ya kuitumikia HEZBOLLAH na mukawama wa Kiislamu na jamii yake, na katika kipindi cha miaka mingi ya uhai wake mtukufu, kwa uwajibikaji na uwezo kamili aliliongoza baraza la utendaji, taasisi na vitengo vyake. Kwa kumalizia taarifa yake hiyo, mbali na HEZBOLLAH kuthibitisha tena mkono wa ahadi iliyotoa kwa shahidi huyo mtukufu, imesisitiza kwamba itaendeleza njia ya mukawama na jihadi hadi malengo yake yatakapofikiwa ya ukombozi na ushindi. Vile vile, kitendo cha mwisho cha upinzani alichoonyesha kiongozi wa Hamas shahidi Yahya Sinwar, kilichonaswa na kamera ya ndege isiyo na rubani ya jeshi la utawala Kizayuni na kurushwa hewani duniani kote, kimeibua msemo mpya wa lugha ya Kiarabu wenye maana ya ukinzani na kuashiria moyo usiotetereka wa Palestina wa kupambana hadi pumzi ya mwisho. Ingawa haijulikani ni nani aliyetumia msemo huo kwa mara ya kwanza, lakini Asa al-Sinwar, kwa Kiarabu fimbo ya Sinwar, sasa imekuwa kilio cha watumiaji wa mitandao ya kijamii tangu kiongozi huyo wa ofisi ya kisiasa ya Hamas aliponaswa kwenye kamera kabla ya kifo chake akiirushia fimbo ndege isiyo na rubani ya jeshi la Kizayuni ndani ya jengo lililobomolewa huko Gaza. Tangu wakati huo, kitendo hicho cha shahidi Sinwar kimekuwa sitiari yenye nguvu ya mukawama kwa Wapalestina huko Gaza na maeneo mengine yanayokaliwa kwa mabavu, ambapo wamekuwa wakikabiliwa na vita vya kikatili vya Israeli tangu Oktoba 7. Harakati ya Hamas katika taarifa iliyotoa mapema mwezi huu kuthibitisha kuuawa shahidi kwa kamanda huyo ilisema alikufa kishujaa, akishambulia bila kukimbia, akiwa ameshika bunduki yake na kukabiliana na jeshi la uvamizi kwenye mstari wa mbele. Watumiaji wengi wa mtandao wa kijamii wameshiriki kutoa maelezo sawa na hayo kuelezea kitendo cha mwisho cha kiongozi huyo wa Hamas na kuufasiri msemo wa fimbo ya Sinwar kwa kusema, nilirusha fimbo ya Sinwar, inamaanisha kuwa nimejaribu kutumia kila njia na sikubakiwa na chochote kingine zaidi ya fimbo. Wengine wakasema, nilirusha fimbo ya Sinwar ikimaanisha ulitumia silaha ya mwisho ulionayo baada ya kumaliza juhudi zako zote kufikia malengo yako. Zafarul Islam Khan, mwenyekiti wa zamani wa tume ya jamii ya wachache Delhi nchini India, amesema walidhani amekufa na pamoja naye imekufa pia harakati ya uhuru wa Palestina. Lakini ndani ya siku chache kuuawa kwake Sinwar amekuwa ngano, methali mpya ya Kiarabu imetungwa hivi punde. Nilimpiga kwa fimbo ya Sinwar, ikimaanisha nilipigana naye kwa nguvu zangu zote hadi pumzi ya mwisho. Mtumiaji mwingine wa mitandao ya kijamii Tarek Mahmud amesema fimbo ya Sinwar ina nguvu zaidi kuliko tembeo ya David, inafyatua kutoka kwenye mioyo ya mamilioni. Tembeo ya David ni mojawapo ya mitambo kadhaa ya ulinzi wa makombora inayotumiwa na Israeli. Wataalamu wa masuala ya usalama wamesema jeshi la utawala wa Israeli lilifanya makosa kwa kusambaza video ya lahadha za mwisho za uhai wa Sinwar kwa sababu imemtengenezea taji kiongozi huyo wa mukawama wa Palestina. Vile vile, jeshi la Israeli limemtangaza kuwa naibu kamanda wa kikosi na mwanajeshi mmoja wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa katika mapigano kusini mwa Lebanon, na kufanya idadi ya wanajeshi wa Israeli waliouawa Jumanne kuwa watatu na wengine 20 kujeruhiwa kwenye ukanda wa Gaza na Lebanon. Ni baada ya vyombo vya habari vya Israeli kufichua kuwa naibu kamanda wa Battalion 9308 Meja Aviram Kharib mwenye miaka 42 ameuawa katika vita kusini mwa Lebanon. Awali vyombo vya habari vya Israeli vilikuwa vimetangaza kuwa wanajeshi wengine wawili wa utawala huo wameangamizwa huko Gaza. Vile vile wanajeshi wengine 20 wa utawala huo walijeruhiwa katika vita na wanamapambano wa Lebanon na Gaza. Siku tatu zilizopita jeshi la Israeli lilikiri kuwa kamanda wa kikosi cha 401 cha jeshi la utawala huo ameuawa na wanamukawama wa Palestina kaskazini mwa ukanda wa Gaza.
Jeshi la Israeli limethibitisha. Kwa mujibu wa jeshi la Israeli, Ehsan Daksa aliuawa baada ya kifaru chake kupigwa na mabomu katika mji wa Jabalia katika ukanda wa Gaza Jumapili iliyopita. Ripoti zinasema kuwa wanajeshi kadhaa wa Kizayuni waliangamizwa katika operesheni hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile wapiganaji wa Hezbollah Lebanon wameshambulia kwa makombora kadhaa viwanja vya ndege vya Ben Gurion na Ramat David katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israeli yaliyopachikwa jina la Israeli. Mtandao wa Sahabu umelinukuu shirika la habari la IRNA na kuripoti kuwa televisheni rasmi ya utawala wa Israeli imetangaza kuwa sauti ya milipuko imesikika katika mji wa Tel Aviv na uwanja wa ndege wa Ben Gurion umefungwa. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti pia kuwa kombora jingine limelenga uwanja wa ndege wa kijeshi wa Ramat David katika eneo la Maraj bin Amer mashariki mwa mji wa Haifa, Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Kwa mujibu wa televisheni ya CNN, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alichelewa kuondoka Tel Aviv kufuatia kulia ving'ora vya hali hatari katika mji huo. Kufuatia mashambulio hayo, ving'ora vya hali hatari vimelia pia katika vitongoji vya walowezi wa Kizayuni vya Masaf Am na Kafar Gilad katika sehemu ya mashariki ya mpaka wa pamoja na Lebanon. Milio ya kengele za hatari imesikika pia kwenye kitovu cha Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Tel Aviv. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, baada ya kurushwa makombora hayo kuelekea Tel Aviv, Wazayuni walijawa na hofu kubwa na kukimbilia kwenye maficho yao, ambapo kadhaa miongoni mwao wamejeruhiwa kutokana na msongamano na mrundikano, japo taarifa kwa kina haijatoka kueleza ni wangapi hasa ambao walijeruhiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kuendelea vita vya ukanda wa Gaza kumeanika wazi zaidi udhaifu wa jeshi la Israeli katika medani ya vita. Baada ya kuanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, watawala wa Israeli na jeshi la utawala huo wamekuwa wakihalalisha vitendo vyao dhidi ya raia wasio na ulinzi wa Palestina ili kufidia kushindwa na udhaifu wao katika vita vya Gaza. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Israeli, amedai kuwa vita vya Gaza vitaendelea hadi harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas itakapoangamizwa. Kupenda vita Wazayuni kumekuwa na taathira mbaya za kiuchumi na kiusalama katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Palestina, jambo ambalo hata viongozi wa utawala huo wenyewe wanalikiri. Utayari wa vikosi vya mukawama na mashambulizi yao makubwa yamelishangaza sana jeshi la Israeli na hivyo kudhihirisha wazi udhaifu wake katika nyanja tofauti. Katika hali hiyo, vita vimebadilika kuwa jinamizi la kutisha kwa jeshi hilo la Kizayuni, na mara nyingi vikosi vya jeshi hilo vinakataa kuendelea na vita katika vita vya ukanda wa Gaza. Magonjwa ya akili na hofu ya vita, mizozo kati ya askari wa kawaida na makamando wa jeshi na kutokuwa tayari vikosi vya akiba kushiriki kwenye medani ya vita huko Gaza ni baadhi tu ya matokeo ya vita vya utawala wa Israeli. Jeshi la Kizayuni licha kupata uungaji mkono wa pande zote wa silaha na fedha kutoka Marekani na katika miezi ya hivi karibuni, lakini halijaweza kuzuia mafanikio ya makundi ya mukawama wa Palestina. Na mbali na hayo, maandamano katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Palestina dhidi ya Netanyahu yanazidi kupamba moto. Upande mwingine wa vita vya Gaza unadhihirisha uwezo mkubwa wa vikosi vya mukawama katika kutekeleza operesheni kubwa dhidi ya Israeli na kulenga vituo vya kijeshi na kijasusi vya utawala huo, jambo ambalo limefichua uongo wa Wazayuni na ngano zao za eti kutoshindwa utawala huo katika medani ya vita. Jeshi la Kizayuni linakabiliwa na matokeo hasi ya vita vya ukanda wa Gaza, kadiri kwamba vikosi vya jeshi la utawala huo vinakabiliwa na mgogoro mkubwa vitani. Udhaifu wa askari jeshi sambamba na mafanikio ya operesheni za makundi ya mukawama katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli umedhihirisha pakubwa kudhoofika kwa Wazayuni. Katika hali hiyo, vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni navyo vimelazimika kukiri kuhusu udhaifu wa jeshi hilo na kutoweza kwake kukabiliana na maadui zake katika medani ya vita. Noam Amir, ripota wa kanali ya 12 ya televisheni ya utawala wa Israeli, amekiri katika ripoti yake kwamba idadi ya ndege ambazo jeshi la utawala huo ilizitumia siku ya Jumanne Oktoba 22 kwa ajili ya kutafuta na kufuatilia ndege isiyo na rubani iliyorushwa kutoka Lebanon haina kifani, na kuwa hilo linaonyesha wazi kutokuwa tayari kwa jeshi hilo kuendelea na vita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian na mwenzake wa Misri Abdel Fattah al-Sisi wamesisitiza kuwa uchokozi wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza na Lebanon ni lazima usitishwe na kutoa wito wa kuwepo juhudi za kuzuia kuenea kwa mzozo katika maeneo mengine ya eneo la Asia Magharibi.
Pezeshkian na El-Sisi walikutana Jumatano katika mji wa Kazani nchini Russia, ambako wanahudhuria mkutano wa kilele wa kundi la nchi zinazoinukia kiuchumi za BRICS. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.